Kwanza vitu vingi amedanganywa. Ni hivi mheshimiwa, sisi tumeishi hapa miaka mingi, lakini matendo mzee tunayoyatendewa ni mabaya na ni mabaya kweli kweli. Hii sio zahanati. Ni bora nipeleke mtu wangu kwenye hospitali ya kutoa pesa kuliko kumpeleka pale kwamba ni wa serikalini. Maana yake ni kwamba haipo huduma tofauti na fedha zako. Mama anaweza akakufia hadharani na mtoto anaweza akakufia hadharani. Mheshimiwa, na kuomba kwa heshima na busara ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ujaribu kuitumia TAKUKURU ije hapa Nyarugusu iangalie matendo gani tunayotendewa. Jina langu ninaitwa Nyabenda Matias Sebastian. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni wakuu wengi wa wilaya waliowahi kuja hapa na mengi mazuri waliyatenda mpaka tukajenga hapo, lakini kujenga hapo si kwamba ndipo kupata misaada, ni bure bana. Kumbe bora tungeacha. Mheshimiwa, hawa watoto anakufa hata kwa aspirini ya 100, mseto wa 500. Maskini kama mimi, mwanangu anakata moyo kabisa. Mheshimiwa, ninasema mbele za umma wa Kitanzania, hapa tunateswa sana.
Kuhusu kituo chetu cha afya, huduma ni hafifu, lakini bado rushwa. Tunaombwa sana hela hapo, yaani tunaombwa sana hela hapo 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 kituo cha afya. Naomba ulichukue hilo na ulifanyie kazi. Tuma hata watu wako waje wafanye uchunguzi.
Mnaombwa fedha kwa mfumo gani?
Yaani kosa tu, yaani ukienda pale kama unaumwa chochote kile, umeona? Unaombwa. Kwa mfano mimi kuna mtoto wangu aligombana na mtoto mwingine akawa ameteguka mkono, aka kajitu kakamia huku. Niliombwa hela hapo kama 200,000 na kitu. Wakati niko kwenye kituo cha afya ambacho cha kwetu sisi wa Tanzania, bora ningechangia hata kiasi.
Na ukatoa, wakakupa risiti, wakakwambia ni ya nini.
Na nikatoa, ndio. Hawakunipa risiti. Wakaniambia si huyu mtoto aliwekewa ile kwamba ya matibabu.
Kwa hiyo ilikuwa ni gharama ya kuwekewa POP,
Ndio. Umeona? Kwa hiyo hapo sikupewa risiti na hizo taratibu zinaendelea mpaka leo.
lakini risiti hukupewa. 200,000 na ngapi?
200,000 kama 30,000 hivi.
Mtu ambaye alishawahi kuchukuliwa hatua kuhusiana na hizo changamoto ni yule ambaye alikuwa mganga mfawidhi hapo awali, ambaye kwa sasa ni mojawapo wale watumishi ambao wamehamishwa katika kituo hiki cha Nyarugusu. Kwa uchunguzi ambao ulifanyika kwa wakati huo, yeye aliweza kubainishwa moja kwa moja kwa ushahidi ambao ulikuwepo kwa wakati huo. Lakini pia sambamba na kubainishwa na taratibu za kisheria kuendelea juu yake, lakini pia kama ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri iliweza
Mtu ambaye anakuja amevunjika, gharama ni kiasi gani?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, utaratibu wa kituo cha afya Nyarugusu unatumia mfumo wa Gotiomis. Kwa hiyo mfumo wa Gotiomis ni pay per service. Kwa hiyo kwa wastani wa gharama za mtu ambaye anafungiwa POP, ni hizo ziko categorized katika sehemu ya minor procedures ambayo gharama zake zina range kuanzia shilingi 30,000 mpaka shilingi 45,000.
Gharama ni shilingi ngapi jumla?
Yaani kwa procedure ya kufunga POP nimesema kwamba gharama ziko range kuanzia 30,000 mpaka shilingi 45,000 kulingana na aina ya procedure ambayo anakuwa amefanyiwa.
Pia kwa uzito taarifa hii ambayo mmenipa, na kwa bahati nzuri mtoa hoja ameniambia kwamba nitumie watu wa TAKUKURU kujifunza. Ni hoja ambayo ametushauri kamati ya usalama. Naomba nikiri kwamba tumepokea ushauri wake kwa 100% na tutaufanyia kazi kwa 100%. Na tutajifunza kwa haraka kweli kweli. Kuweni na amani. Nyarugusu oye!
Nasema kuweni na amani. Si tu tutajifunza kwa mfumo huo, mimi mwenyewe binafsi nitajifunza. Nitakuja kwa muda wangu ninaojua kituo cha afya cha Nyarugusu. Nitakuja nitamtafuta mwananchi ambaye atakwenda kutibiwa, mimi nikiwa nimejificha mwenyewe. Wale ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari mnasikia na mnaona. Mimi nilishakwenda mwenyewe kutibiwa kile kituo cha afya ambacho kimejengwa upande wa Ludete kule, nimekwenda. Siku ambayo ilikuwa ni ya Mei Mosi, nilikwenda kituo cha afya cha Katoro, mabanda yale ya CCM kwa mbele kidogo hapa. Nilikwenda pale nikawakuta wananchi zaidi ya 20 wamekaa hawana huduma. Na kwa bahati nzuri bado mgeni, hamnijui vizuri. Nimekaa na wananchi pale wanazungumza maneno magumu na makali. Nilimpigia simu DMO siku hiyo, siku ya Mei Mosi mwaka huu. Anakuja mtumishi, niko pale saa 4 ndio mtumishi anakuja. Anaingia kwenye dirisha la mapokezi. Nimekwenda kituo cha afya Nyankumbu pale Geita mjini mwenyewe saa 4 usiku. Nashukuru kwamba wakati naondoka ndio nimekatiwa cheti, sijapewa change, nimeambiwa change itapewa mwishoni. Ndio naenda kwa daktari nikakutana na TMO, mganga mfawidhi, alikuwa anakagua kituo cha afya. Nikakutana pale nikakamatika, nikaishia kuondoka kwenye gari, nikaendelea na safari. Nimeshaenda Kasamwa kituo cha afya saa 6 usiku. Nimeshaenda hospitali ya Geita mji saa 10 usiku. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Mfawidhi, wala mimi sitaki kukuhukumu. Nitakuja na sisi tutajifunza kwa spidi kubwa. Tumieni siku ya leo kwenda kufanya kikao. Badilikeni. Waambie watumishi walio chini yako wabadilike. Unaweza ukawa umekuja kwa ajili ya kufanya mageuzi, lakini ukawa unapata wakati mgumu na syndicates ambazo ziko pale. Yawezekana ndio maana hata access ya mfumo hawakupi mpaka leo. Hivi una miezi 9. Halafu mimi pale nilijua ana wiki moja. Miezi 9 mfawidhi hana access ya mfumo. DMO upo. Miezi 9 mfawidhi hana access ya mfumo. Michezo gani mnayoicheza? Kitu gani ambacho hamtaki huyo akijue kwenye mifumo? Overall in charge asiwe na uwezo wa kuingia kwenye mfumo. Na wakisema kama hivi mnawashughulikia. Mimi nawaambia badilikeni. Sio muumini wa kumwonea mtu. Nitajifunza, nitawapa ushahidi wa kujifunza mimi mwenyewe. Na kwa sababu leo nawapa wananchi hawa, mimi niwaambie wananchi, ukifika ukaombwa rushwa, nijulishe. Tunazo fedha za kutosha pale TAKUKURU. Tutakusaidia. Nitakuletea mwenyewe tena kwa gari hata kama ni usiku. Nitakwambia ondoka hapo, njoo huku kwenye miti huku chini, chukua hizi hapa. Mpelekee. Ile unamaliza kumpelekea na mimi naingia kuchukua hela zangu. Tutajifunza kwa haraka mno. Hatuwezi tukaacha watu wamchukie Daktari Samia Suluhu Hassan eti kwa uzembe wa watu wachache huku chini. Haiwezekani. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni sisi tuwahudumie watu kwa weledi mkubwa. Chukueni angalizo lililotolewa kwenye mkutano huu kwa umakini mkubwa sana. Mfawidhi Mapalala, chapa kazi. Kuna vitu vinakukwamisha, tueleze. Sawa? Tueleze. Mkurugenzi, nadhani umesikia. Na kwa kweli naendelea kuweka trend, naona. Nayaona malalamiko ya Nkome na nimeyaona mwenyewe kwa kushuhudia kule kile kituo cha afya kipya kile. Ukiwa ndo kama unataka uitafute Rwamgasa, unakwenda unaingia kushoto, kuna kilami fulani kinakwenda, kile kilami kinaisha. Mbele kule unakutana na machinjio mkono wa kushoto. Unashuka chini pale unakutana kama na kidaraja fulani hivi, barabara imekatika. Mbele pale ndo kuna kituo cha afya. Nimefika mwenyewe japo sijafanya ziara kule. Kwa Siku nikienda kwa wananchi kule, nina habari za kule zote, nimeenda mwenyewe. Tena siku hiyo ndio nimezunguka mle ndani, niliyoyakuta yanasikitisha. Mei Mosi nikaenda kule juu, niliyoyakuta yanasikitisha. Mimi huwa nawaambia, ukiona nafanya ziara hivi, yaani nilishakuja huku nimemaliza. Hii Nyarugusu sijui utanidanganyia eneo gani? Nilishapita vichochoro vyote hivi navijua. Nikija kwenye ziara rasmi, mimi nakuja kuwachora tu. Badilikeni. Upo DMO? Kwa kweli mwambie DMO kwamba siridhishwi na spidi hii ya malalamiko kwenye kada ya afya ninayoyasikia. Hii ni taa nyekundu inawaka. Tuchape kazi. La mwisho, wananchi, nisingependa tutamke chochote kwa watumishi hawa wa kada ya afya kwa leo. Maana nilikuwa nasikia watu wanasema yani hao ni wa kuondoka nao. Mimi niwaambie, kama kuna eneo sio la masiara ni kada ya afya. Utaondoka na watumishi wa kada ya afya leo, kwanza wako wachache, na ni kada ambayo watu wanataka huduma muda wote, kwa hatuwezi kuichezea hospitali wala zahanati wala kituo cha afya. Lakini tutajifunza, tutawachukulia hatua wale ambao watakuwa wamejihusisha. Niwapeni pole kwa changamoto, lakini ninaamini mfawidhi wetu, na kwa sababu mkurugenzi mwenye kituo yuko hapa pia, atakwenda kuongeza kasi ya usimamizi. Lakini nawataka idara ya afya CHMT yenu ifanye kazi vizuri.